Mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV Online, karibu tena siku ya leo tumekwenda kukutana na hapo unavyoniona nipo na viongozi wa huduma ya LHM, Light of Hope Ministry, na pembeni yangu hapa niko na mama hapa ambaye ni mwenyekiti makamu, na kushoto kwangu hapa niko na mwenyekiti mwenyewe, labda anaweza akajitambulisha na akatuambia LHM ni nini na wanatoa huduma gani. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Venus Kamanda David. Hayo ndio majina yangu. Mimi ndiye mwenyekiti wa huduma hii ya Light of Hope Ministry au Nuru ya Matumaini.
Okay, amesema yeye ndiyo kiongozi wa Nuru ya Matumaini. Pembeni yangu hapa nipo na mama hapa naye pia anaweza kujitambulisha. Karibu.
Majina ninaitwa Butunga Baachana. Mimi kama vile kiongozi msaidizi kwa kitengo hichi ambacho tunachotumikia cha Nuru ya Matumaini.
Okay. Asante. Nafikiri Nuru ya Matumaini tutakwenda kupata nuru nzuri. Kiongozi, nitamani kujua historia fupi ya huduma hii ilianza wapi na wazo lilitoka wapi na hadi sasa hivi?
Ndio, huduma hii tumeianzisha sisi hapa kambini na ilianza mwaka 2019 na wazo kuu lilitoka kwa ndugu yetu ambaye anaitwa Adi Kasongo ambaye sasa hivi yupo anaishi Marekani.
Okay.
Na akatushirikisha tukaambatana pamoja na mpaka sasa tukawa tumefika hapa tulipofikia.
Okay, asante. Labda nije kwako mama hapa, nitamani nijue mna huduma mnaitoaje kwa jamii?
Asanteni. Huduma tunatoa kwa jamii, tunasaidia sabuni, sukari, na mchele kwa wale walemavu wa viungo, wa yatima, hata kwenye huduma za maombi, hizo kazi zinafanyika. Asanteni.
Okay. Naona hapo umesema mnatoa huduma kwa sukari, sabuni, mchele na vingine kadhalika kwa watu ambao ni wenye mahitaji maalum kama ulivyosema. Ningetamani kujua hii inatokana na nini, labda kwa sababu ni mambo ambayo yanahitaji hela. Financial, labda ni kanisa mpo chini ya udhamini wa kanisa au kuna njia nyingine ambayo mnaitumia kwa ajili ya kuingizia pesa kwa ajili ya kusaidia watu?
Naweza nikajibu kwamba hatupo chini ya udhamini wa kanisa, isipokuwa wanamemba wote ni wa makanisa yote. Kila ambaye ni mwanamemba au kila ambaye ameokoka kwanza ni mwanamemba. Yule yeyote ambaye anajisikia kwamba anaweza, ana moyo wa kusaidia mwingine, huyo ndiye anayesaidia. Kwa hiyo msaada au niseme financial yetu inatokana na sisi wenyewe. Kila mmoja anaguswa, anatoa kila alichonacho, na kila tukishakusanya tunaona tutafute nini cha kuwasaidia watu wa aina hii.
Na nilitamani kujua kwa sababu hapo nimeona unataja kanisa, lakini pia watu wenye haya mahitaji kwa mfano mayatima, wasiojiweza, walemavu, ni sio kila mtu ndio anaweza kuwa wa kanisa au wa kanisa gani. Mnatumia njia gani kuwafikia hawa watu?
Njia rahisi ambayo tunatumia njia mbili. Njia ya kwanza, tunaomba watu au majina ya hao watu kutoka makanisani, makanisa yao kwanza. Na njia ya pili, ili kuwapata na wale ambao wengine ambao sio wa makanisa, tunaenda kwenye vijiji, tunawaambia ma village leader, wanatupa orodha za watu ambao ni wa design hii. Na kwa njia hiyo tunawapata rahisi.
Okay. Mnatumia vigezo gani kwa kuwafahamu? Je, mna pia mmepewa idhini na maana kwa kambini Nyarugusu kuna shirika zingine ambazo zinafanya hizo huduma ambazo zipo chini ya UNHCR. Kwenu nyinyi mpo chini ya idhini ya nani?
Kwa sasa huduma bado ipo chini ya kanisa, imefunikwa na kanisa na ipo chini ya kanisa.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya huduma zote tukiwa chini ya kanisa la Kipentekoste la Sela hapa kambini.
Okay. Asante. Na vigezo gani mnatumia kwa kuangalia watu kwamba huyu ndio anahitaji huduma au anahitaji huduma?
Vigezo vinaeleweka. Mjane ni yule wa miaka 60 na kuendelea, huyo ndiye tunayemchukua. Lakini pia mlemavu tunamwangalia, kama ni kipofu tunaangalia ni kipofu wa macho yote tunamchukua, na akiwa mlemavu wa viungo tunaangalia, tunaona kwa macho na tunamchukua. Ila kwa mayatima ndo kuna changamoto kidogo, Tunahitaji wale mayatima ambao tunawachukua ni wale ambao wamefiwa na baba na mama. Lakini hapa kambini tumekuta changamoto, unakuta yatima anasema baba na mama waliachana, baba ameenda Marekani, mama amebaki huku, analelewa na baba na babu na bibi na mjomba. Kwa hiyo unakuta kwa upande wa mayatima kuna changamoto kidogo.
Okay. Nije kwako mama, nitatamani kujua kama watu wa huduma kwa hapa kambini mko wangapi?
Sisi tuko 15.
Mpo 15. Na nimeona hapa watu kwa hapo nje ni wengi ambao wamekuja kupata huduma siku ya leo, na watu wengine ambao wapo kwenye hii huduma mmejipangaje? Yani kiufupi, yani organigram, labda kuna mwenyekiti, msaidizi na je, hao wote watu 15 wapo kwenye kanisa moja au wametoka sehemu mbalimbali?
Hao wanatoka sehemu mbalimbali, kwa Pentekoste, kwa Neo Apostolike na Waniamini
Methodist.
wa Methodiste wapo zingine kanisa mbalimbali.
Ah, asante. Kiongozi hapa, samahani labda kwa kuulizia hili swali, ni kwa mtu ambaye anahitaji labda yeye naye pia kujiunga na nyinyi, labda anaweza kapendezwa na huduma mnaifanya akatamani na yeye awe na mchango wake juu yenu, lakini labda naweza kategemea labda ni kwa sababu ni watu mbalimbali wanakwenda kuona, labda sio wa imani ambayo inaendana na hii, labda sio Mkristo au labda sio wa dini ya Selpa kama ulivyosema. Je, anaruhusiwa kuja na kujiunga nanyi kwa kutoa huduma?
Niweze tu kusema kwamba kwanza ni utashi kutoka moyoni kwamba mtu anawiwa kusaidia mwingine, na mtu kama huyo sisi tunamkaribisha.
Ndio.
Tunamkaribisha, haijalishi kwamba ni wa imani gani, maana hata jana hata leo tumeweza kuwapokea watu ambao ni wa imani tofauti na ya Kikristo.
Ndio.
Waislamu wapo hapa na watu wengine wapo hapa.
Ndio. Unatoa wito gani kwa jamii ambayo inatuzunguka sasa hivi?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuweze kushirikiana, lakini pia yeyote ambaye anaweza akataka kutuona anaweza akatupata hapa kwenye kanisa hili la Selpa hapa kambini, kati ya vijiji hivi vya KL, tunapatikana hapa kwa sasa hivi, ndipo zilipo ofisi zetu.
Okay. Na kwa labda kwa undani zaidi unaweza kuwa labda kuna namba labda Facebook account, labda kwa mtu anayetaka kuwaona kwa direct, labda sio hayupo hapa kambini, labda yupo nje, kwa sababu watazamaji wetu ni wengi na wapo sehemu mbalimbali, anaweza kuwapata kwa namba gani au kupitia account gani, labda Facebook?
Kwa upande kwanza wa namba yetu ni 0766660040, au anaweza akatumia namba ni 0766660040.
Rudia tena namba. Ndio.
Hiyo ni namba ya simu, na barua pepe au email anaweza akatumia email address ambayo imeandikwa Light of Hope Ministry 01 gmail.com.
.com. Okay, rudia tena email hiyo, labda wasikilizaji wapate kuelewa vizuri.
Light of Hope Ministry 01 at yahoo at gmail.com.
Gmail. Okay, asante.
Nafikiri.
Nilitamani kujua neno lako la mwisho kwa watazamaji pia na wa wote ambao wanataka kufuatilia Nuru ya Matumaini.
Kwa wote ambao wanataka kufuatilia Nuru ya Matumaini, ningetaka tu kuomba kwamba watuunge mkono, tushirikiane kusaidia jamii ambayo iko katika hali ya ukimbizi hapa kambini, maana watu wako katika hali tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wito wangu kwao kwamba tushirikiane kwa pamoja, na kwa mawasiliano hayo wanaweza wakatupata kwa urahisi.
Okay. Neno lolote la shukrani labda?
Kwa shukurani, labda nianze tu kwa kushukuru kwanza baraza la kanisa la Senkem Selpa hapa kambini kwa kutukubali kuwepo kwenye viwanja vya kanisa na kutukubali kuwepo hapa na kuendelea na huduma. Lakini pamoja na hilo tunalishukuru kanisa la Nazarene kule nchini Marekani ambalo pia limetusupport kwa kiasi kikubwa. Tunawashukuru sana, pamoja na wafadhili wengine watenda mema ambao waliguswa na ambao sasa ni wanamemba kabisa, ambao ni kama masponsa kwa upande wetu ambao Tusaidia kila mmoja anakuwa na kidogo ambayo anaituma kwa ajili ya kufanya hali hiyo ya msaada.
Ndio. Asante mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV, kama unavyoona hapa nilipokuwa nipo na viongozi wa LHM, Light of Hope Ministry wao wanavyojiita, ni watu wa huduma mbalimbali kwa jamii hapa kambini Nyarugusu, wakitoa huduma kwa wajane, kwa watoto yatima, pia kwa watu kwenye maombi, lakini pia wanakuwa na mafunzo ya kibiblia kama semina, mahubiri mbalimbali. Yote hayo ni kukuleta wewe kuwa karibu na Mungu, lakini pia kusaidia jamii ya kambini hapa Nyarugusu. Labda nitamani niagane nao hapa, lakini pia tuende kuona ni mambo gani na ni huduma gani ambayo wanakwenda kuzitoa siku ya leo kwa hapa kambini Nyarugusu. Kuna lolote labda kuambia kwa yeyote ambaye anahitaji huduma?
Labda kwa yeyote anayehitaji huduma, tuna kauli mbiu inasema, saidia maisha, okoa nafsi kwa Kristo.
Okay.
Kwamba kupitia msaada ambao mimi nitautoa, wewe utautoa, huo msaada umfanye mtu amsogelee Mungu. Na kwa hiyo kwa huduma zote ambazo tunaendelea kuzitoa hapa, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamsogeza mtu karibu na Mungu.
Okay. Asante. Nimeipenda hiyo kauli mbiu mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV, kama ninavyokuambia, saidia maisha, okoa nafsi ya Mkristo. Hiyo ni kauli mbiu na sisi tutaenda nayo hiyo hiyo. Nafikiri tuko pamoja na nafikiri watazamaji wote watakwenda ambao wote watakuwa na mchango, tafadhali unaweza kuona namba hapo chini, lazima unaweza kuwapigia, waambie, toa msaada wako, ukiwa na shida waambie, ukiwa unahitaji kutoa msaada waambie, wapigie, watakwenda kukuhudumia, watakwenda kushirikiana na wewe. Mimi cha kushukuru tu ni kwamba endelea tu kusubscribe hapo, comments. Jina langu naitwa Mrisho Brown, wa kila siku kila leo tuko pamoja.
Mimi kwa majina naitwa Venasi Kamanda Daudi, hilo ndilo jina langu. Ni mtumishi katika dhehebu hili la Serpa, natumika hapa hapa ndipo ninapohudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mnaona kuna jopo tumeambatana nalo, kuna watu tuko nao, hii ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Huduma inaitwa Light of Hope Ministry kwa Kiingereza au kwa Kiswahili Nuru ya Matumaini. Ni huduma ya Nuru ya Matumaini.
Huduma hii tulianzisha sisi wenyewe mwaka 2019. Ndio tulianzisha hapa. Na tulipoianzisha hatukutaka huduma hii iwe ya Waselpa peke yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tukaona na ndugu zetu katika Kristo kutoka Methodisti na CEPAC na wengine waweze pia kunufaika na kile tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tukawaiteni. Lengo letu au lengo la huduma hii ni kuwafikia watu wote katika kuwasaidia ile kidogo kidogo ile. Wajane, mayatima, wasiojiweza. Kati ya wasiojiweza kuna walemavu wa viungo, walemavu wa macho, watu wenye magonjwa muda mrefu pamoja na wazee, lakini hao kuna hicho kitengo kina watu wengi. Bwana Yesu atusaidie. Tukaona ndani ya makanisa, sisi kama sisi ndani ya makanisa tunashindwa kwa sababu kanisa tunakuwa na uchumi mdogo, na kwa sababu hiyo makanisa tunashindwa kuwahudumia hawa watu ipasavyo. Tukaona tutengeneze hichi chombo kiwe kwa ajili ya kusaidia hawa watu wa haya matabaka. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana leo tukaona vema tuwaiteni ili ile kidogo iliyopo tuweze kuwapeni, lakini pamoja na kuwapa hivyo, mategemeo yetu na matumaini yetu ni kwamba tutaendelea kuwahudumia mpaka pale Bwana atakapotuita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo ndivyo matumaini yetu yalivyo. Kama Bwana atatuwezesha, basi tutakuwa tukiitana na tukiitana na tukiitana na tukiitana mpaka pale Bwana atasema basi inatosha. Maana na kwa hiyo tuliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko nyumbani ukaulizwa mlikuwa wapi? Mmefanyaje? Hii ni huduma, ni ministeri, sio kanisa, sio dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi ni Mselpa, huyu bwana ni Methodist, huyu ni Mselpa, hao wengine ni Waselpa Wakadafi hao. Yule pale ni Methodist, na wako wane wa Apostoliki wengine tuko nao, na Wabranham tuko nao humu, hawajafika na tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ni ya kanisa fulani, hapana, au tunataka kutengeneza kanisa, maana ndio tafsiri za watu wengi. Shida ile wale watu viongozi wengine walikuwa wanatuambia hivi, lengo lenu ni nini? Twachomoa wetu watu mmeshi mwa bakalolo shile bakeleshi. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatujaitwa kwa sababu hiyo. Na ndio maana ofisi zetu ziko hapa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ndani ya kanisa haiwezi ikajengwa kanisa hili. Haiwezekani. Na kwa sababu hiyo niombe kutambulisha tu.
Alikuwa anapatikana katika mji wa Yafa, na huduma zake alizozitenda katika huo mji wa Yafa, zaidi ya sana alihusika na huduma kama hizi ambazo leo tuliwaitia hapa. Alikuwa akitumika kwa kugawa misaada mbalimbali, akiwashonea wale wasiokuwa na nguo, anawavumia nguo, anawapatia. Hivyo hivyo alishughulika na wale waliokuwa mayatima kwa kuwalisha, na maana hakuangalia ni yupi kati yao aliyekuwa mdogo au aliyekuwa mkubwa. Haikujalisha ya kwamba labda mtu alikuwa anachoka kiasi gani. Ina maana yeye alishughulika pasipo ubaguzi na pasipo hali ya kuangalia fulani labda huenda kidogo anafanikiwa. Hakuangalia uwe mtu unayeshughulika na udhaifu wa viungo, yeye alishughulika kwa wote. Na ndiye mwana nilipoanza nilisoma katika Filipi ile 4:4 nikanukuu nasema kwamba tufurahie katika Bwana. Sababu letu na lengo letu linalohusika watu kutenda katika huduma hizi ni kwa sababu tukisoma katika Wagalatia ile 5, Wagalatia 5:22 mpaka kufikia 20, Wagalatia 21 mpaka 22, pale tutakwenda kukuta katika yale matunda ya Roho kunapatikana tunda lingine linaloitwa upendo. Ikiwa watu leo tumekusanyika mahali hapa, watu wanaitwa na tumekutana, ni kwa sababu kinachotukutanisha hapa ni upendo wa katika Kristo.
Ya mulo tumanye ombe yetu tu. Hano ale musaka bino ombe azidi tuche. Tuambatane ndembe. Mango tuna eta nemo ete bino longe meshe suku chibele bene mwalusha mafarakano becho ono twasha achitoche. Ebo batu balutubula bino na baba ote matriko eta bile inde ya mulo kama mwena mulo bino kama osiyo na mwene ombe. Makala mwene ombe hatwale bini akyo chale jaribu. Na hatwalo falanga iya kyo ba mikokotani. Luno suku nasanga kanisa cha manga chele mokone juu ya falanga tu bo chino cha luku cha Yesu. Inde ya mulo iba mulinda macho. Abula muno ombe msawa. Iba na pipindi ohinga iji ya uno wenu ole mana kona ole molwa wiyuma tu abamo batu amwatu ababe wikalola omuntu. Luno suku bacho twachopata sukari. Eshi na yete ntwachopata eshi ya mwenda. Eshi na yete ntwachopata godoro. Wamona oko ntema tende wili. Oba naye mutunda yitenda ni bwinde mule oma. Yaani zidi ni kalola. Na becho bange baheyo kwa change tuzidi tube tuli mununi. Na becho bange bakya anyono mo twakanya. Batenda nibo babembe bakichale bino uwanji owa iye etata.
Wana buchicho kyona bya manga.
Bine bimwatowa bino eshe tupata bya manga byahita bino. Na bine bitwabopata bino ina maana mtu abopata kadi bili. Asile mtu abo maniko manga. Eshe na ite twatumwa sukari becho balume baachana tata chake wakisha. Balume na babo chake kwa tata. Eshe na ite shapi shini ni godoro. Acha ono na chapata ni godoro na bine ni mona lilo bibi.
Ile nashia.
Amen. Kwa tutangubwela mzee na kuongea.
Nge nashukuru manga sana bino bikyanga bipamono na ebe mabo tende bya manga ishi ono mutema ila nibo iminara esha mo matendela ma wakanya manga lumbaka. Ya kwanza imanyibwa isobolo mbange bato ibo inge 10 iye imibigo ile swakiwe ya Mungu na eno miambo imwatu ambela luno lusuku tulimona mune ombe nibo ayelele lumbaka luno bino iloba lye ele bene bene ololo uwa buchichi ushi uwa mambo abecha lelo uno wa etecho no mambo na akangule michango iwatelecha bala basha ibasha vile vile bale bose banga bale bamu ambe no miambo abecha baelele abecho bale mwebweyo abecha twelele lumbaka twabula nibo batumanga bali muiba tumanga bali muitechi musambe na bino bitule mwebo bino mukatwa bicha anya uchina la Yesu Kristo yokalula batu ile mishinga ibale muite asambe yokalula batu ibe baelekea kuli Yesu Kristo. Ilo likambo lya mulo twabicha anya kabisa uchina la Yesu Kristo na Yesu Kristo aite aetikalula bato bitani mu atele chuono mutema ibinda kashimikanye byose bibe mwatu etela ono ema.
Asante. Asante.
Setu mwana ombole mukulu wanu wochi una ucha una. Ili mutenda ombele mukali ulo una iteka. Batu bekite ba ubecho baba bateke kama tumona Mungu lakini ndio chama ombe no kama shieta ombe yetu unu utwacho. Bano baonjwa betu baba batu bucha betu basojiweza betu ba uhuru ba meso. Wiki babele na ilenga le muli balwele abana mwana nibo tukwateleche bana bakalo ombwalo tena nibo na bele na ngyala twalolesha na bele na ioma ya make twalosocha luno lusuku tata batu wa sabuni yifula batu wa ya olya iya ijenga nyembe tata nibo ha ba matu ya ene bakongo ene etole mona tata nibo okyuche maradufu okangole milango ata bale malo obabale motenda nabo tata nibo oetanile yabo mitema ya mpolo tube bale mokangula nibo twahebwa buno bechibange tatonyache byasona ya mpolo uinge chitunda lalo undu yabo mitema na bechibange bakya anya tata twelelwe nobe etelo akalwa mpolo motomyeko ili longe lusuku twachohebwa longe byahita bino tata nabe aino nyumba mobe mabo nabe eno shirika mobe mabo nabe eno kanisa mobe mabo tata nibo uimanete Mungu mzima Yabo mitema oba engeleche nibo bino bitole mu eta walohana achuba amaike aloelela toyebwa ikambo la Dorcas wike matendo ma Dorcas tata bo bange batolesha ete balo eta Dorcas etole mona bakungula nibo ochuche welele ochuche ete balo ete chao lya mzee Elisha byalo ochuche tata twakwacha obelela yeta na robe chema na bichule.
Bunda bunda shiwanya cheni.
Wilonja. Wilonja Masanja. Wilonja. Mimi kwa majina ni Venus Kamanda David, ni mwenyekiti wa huduma ya Light of Hope Ministry hapa kambini Nyarugusu, na huduma tunazozifanya ni kuwasaidia mayatima, wajane, wasiojiweza, ina maana walemavu wa viungo, walemavu wa macho, walemavu wa ngozi, hali kadhalika. Na pamoja na hayo tuna kauli mbiu inasema saidia maisha, okoa nafsi kwa Kristo. Kauli mbiu hiyo inatufanya kwamba tuwasogeze wengine karibu na Mungu kupitia kile kidogo ambacho tunakwenda kuwasaidia au kuwapa. Na nikuombe kwa maelezo zaidi uweze kusubscribe channel yetu na kutoa comment. Asante.